Pesa, kila mmoja anapaswa kuwa na akili ya pesa. Watu hao si kama wapo. Nimesema? Naambia mimi mambo hela, mimi mambo hela, mimi I don't mind. Don't mind. Utakuwa tatizo duniani mpaka mbinguni. Utakuwa tatizo. Mbingu zikataka pesa kwako ungesema sina. Ushakuwa tatizo. Au? Ha? Speaker ikataka pesa unasema sina hela. Na mbingu ikataka speaker. Wewe huna. Utakuwa tatizo kila upande. Kula pesa, kuvaa pesa, kusafiri pesa, au kuna mahali pesa inakosekana kwamba hapa hamna hela. Ha? Hivyo kila mmoja anapaswa kuwa na akili ya uchumi. Kuwa na fedha, nifanye nini hapa nipate pesa? Au? Ha? Nifanyeje hapa? Hivi ni nini? Ni nini hapa? Nini hapa? Hivi nikifanya na hivi itakuwaje na hivi? Lazima, sema lazima. Hatubaki tu kwamba Mungu umetubariki pesa, Mungu nibariki pesa, hamna. Wakati wajamaa wamekuja kutaka kumnasa Yesu kwa habari ya kulipa kodi. Kodi, tumekuja kodi. Wewe kodi. Sasa hapa vipi? Kuna Yuda vipi? Kuna hela? Akaambia hela hizi najua jinsi ya kula huko. Yuda. Akaambia Petro. Ana akili ya ku, si ndio? Pesa tunaipata wapi? Baharini. Au pesa iko wapi? Anayo nani? Samaki mmoja hivi. Nani ana ujuzi wa kumchukua samaki? Wewe una ujuzi wa kuvua samaki ukapata hela. Yaani kuvua naogopa maji. Uwe na ujuzi tafadhali. Hawa watu bwana. Wengine wote hawakutumwa mpaka atokee mmoja. Kuna pesa baharini. Nani mjanja kuchukua pesa baharini? Nani ningemtuma kuchukua pesa baharini? Petro ana ujuzi wa kuchukua pesa baharini. Au mwenye ujuzi wa kuchukua pesa baharini atachukua baharini. Mwenye ujuzi wa kuchukua pesa shambani atachukua pesa. Amekaa kimya. Mwenye ujuzi wa kuchukua pesa kwenye mifugo, mwenye ujuzi wa, yani pesa iko mahali. Nani mwenye ujuzi wa kwenda kuchukua pale? Sawa? Mwenye ujuzi wa kuchukua pesa daktari anapata pale. Au vipi jamani? Tuko wote hapa. Kila mmoja awe na ujuzi fulani wa kupata pesa. Kama ndio people. Nasema hivi, kila mmoja awe na ujuzi, awe na maarifa haya, awe na akili. Kwa hiyo pesa, Yesu akisema, pesa, pesa, njoo, pesa njoo. Hii inatakiwa mtu mmoja aende baharini. Au wewe unakaa unaambia Mungu, nenda. Zamani moja hivi nilikuwa na watu fulani niko kanisani nao hapa, wanataka tu tunaita asubuhi ya kuomba, tutakuja kuomba tu kuanzia asubuhi tuombe tu hapa. Ndio muombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Okay. Ukaona kama utani hivi. Majeshi yameingia. Kumekucha. Maombi, maombi, maombi. Sasa nikamwambia wewe, nyie ngojeni kwanza, ngojeni. Ngojeni kwanza. Hapa mtakuja kuanzia saa 10 kufanya maombi yenu binafsi. Maombi saa jengo itakuwa siku zote. Hii kuanzia asubuhi hii piga kazi. Fanya. Ukija mimi nataka hela kwako hapa, sadaka itatakiwa mbele za Bwana. Au wewe unakaa asubuhi hapo, wewe unapiga maombi pia hapana. Mchungaji huyu nikaambia beba mafurushi, uza mboga barabarani. Nenda kauze nyanya. Mwanamama beba.
Hapa nakwambia nenda. Halo? Halo? Yesu hakubaki tu aambia Petro yuko wapi? Mjuzi sasa kuchukua kuna hela. Ameshaona pesa iko kwa nani? Kunatakiwa siye mwoga wa maji hapa. Wengine wanaogopa maji sana. Nani anaogopa maji? Wapo. Yapata msafiri upanda mtumbwi tu siku hiyo sarakasi. Lakini kuna hela. Petro akawahi chap, akaambia nenda wa kwanza huyo kamata, pasua ndani kuna hela. Hazina ziko huko baharini. Yesu angekuongoza uende kule. Haleluya. Lakini je, una akili hiyo? Nani na ujuzi fulani muongozi kwenye kitu fulani? Halo? Tutatue tatizo hapa la kulipa nini? Sio kukwepa na kuomba Mungu huyu mpa huyu huyu mwenye nyumba huyu msahaulishe Mungu, msahaulishe asikumbuke mwaka. Mwenyezi Mungu unampiga upofu, utapiga upofu mwenyewe. Piga upofu na nyumba yako. Na akili nzuri mchawi. Lipa kodi. Hawa lokole bwana pendwa wanatabu sana, wakishapata kiroho tu, kiroho kitatu ndio anaanza nampiga upofu, maombi na maombi nimepata maombi yana nguvu sana haya. Nampiga upofu asidai kodi. Wewe sasa na jambazi mwingine mwizi. Lipa kodi. Sio kukwepa. Namna kupata pesa tulipe kodi. Au wengine ukipitwa na kondakta kwenye gari, Mungu amenitokea jamani, au hewala. Hajadai nauli. Cheni mambo yenu hayo, Mungu hawezi kutoka kwa namna ile. Mwizi. Mpo lakini tusio wa Pentekoste moja wajinga ambao hawana akili ya kuchangamka. Halo? Toa dada amekaa tu kazi yote mahali tu. Hey, nenda kumtembelea saa hizi fulani akansukesuke nywele. Akili gani hizo? Ha? Hivi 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 hivi. Alafu kesho majukumu yapo na hakuna kukwepa. Na anataka pesa. Na hakuna kulia. Ni kuwajibika. Wameweza kuwajibika. Wameweza kuwajibika. Kwenda kuwajibika. Tunazungumzia kuhusu fedha. Watu wengine wakifikiri fedha wanakuambia tu muujiza utokee pesa nipate. Leo ni siku ya uchumi, naongea habari ya hela hapa. Mchungaji hapa sasa hivi atatuombea pesa. Alo, changamsha kwanza akili, utaonyeshwa pesa ilipo. Yesu atakuonyesha pesa ilipo. Haleluya. Ndio. Na hapa hakwenda Yesu akatuma mtu. Nakupa mfano Petro, nenda iko hivi. Wewe una akili ya kutafuta nini? Fedha. Maeneo gani? Baharini. Huyu ukimpa biashara kuja kusimamia miogo huko hawezi. Yeye ni baharini. Na huko ziko nyingi. Hello? Kwa kila mmoja ina akili fulani. Uwe na ujuzi fulani. Halafu Mungu atahuisha ule ujuzi wako, ataupa fursa. Haleluya. Ataupa nini? Ule ujuzi. Huna ujuzi hata kidogo, fursa inakujaje? Najua hata leo tungetaka watu, nataka mtu wa kufanya hivi, kwanza unaangalia vigezo, sio? Nasema vigezo, nataka awe hivi au hivi, eh? Au nabeba tu. Nabeba tu. Beba tu atakutumbukia. Nataka awe hivi hivi, unaweka vigezo pale. Mwenye sifa fulani. Zile sifa zake ndio fursa yake. Halo? Ambayo itamletea mafanikio kwenye maisha yake. Sasa huna hata kitu cha kupata fursa, wewe ni vigumu. Uchangamke bwana. Unaweza kuchangamke. Leo ni siku ya uchumi. Akili lazima ziinuke, zijue. Mungu akikubarikia. Bwana akaambia Petro, wahi haraka. Naambia nyinyi wenye kodi kaeni hapa. Dakika tu anakuja huyu jamaa. Na kwani alichelewa? Alikaa kule kwamba amekaa mpaka jioni. Hamna mambo hayo, hamna mambo hayo. Ukiwa na jambo kichwani, ukiwa na pesa kichwani, ni Moja unakuwa tajiri. Nasema mara moja unakuwa tajiri. Mara moja unalipa kodi. Mara moja unalipa kila kitu, unalipa. Na tunatakiwa kulipa. Umesikia lakini? Tunatakiwa, mwambie mwenzako tunatakiwa kulipa. Na wengine hawalipi, eh? Waambie vizuri tunatakiwa kulipa. Watu wanakwepa kulipa kabisa. Hapana. Kulipa ni wajibu wako. Kulipa ni wajibu wako. Lazima uwe na cha kulipa. Halo? Lazima uwe na nini? Na cha kulipa lazima. Kwa hiyo haikuchukua muda. Kama ni subiri tu dakika moja hapa anakuja huyu anawahi. Ramani zimeshakata na akaagizwa. Ukifika pale utachap samaki wa kwanza mkubwa mzuri. Toa chapchapu huyo. Pasua ndani huyo. Utakuta pesa. Fast hapa. Jamaa akakimbia chap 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 na taaluma yake. Pa. Yaani kuchukua tu na kuleta kodi hii hapa. Halo. Sema kwa jina la Yesu. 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 Ndio. Utasema huu ni muujiza. Yes, ni muujiza. Lakini huo muujiza ungetaka mtu mwenye taaluma. Halafu hauzukizuki tu, una mahali, ni baharini. Ni wapi jamani? Sio mbinguni, ni baharini. Nenda kwa samaki. Samaki akapatikana, sasa samaki ambaye samaki sasa pikeni supu. Jipate supu hapa sasa. Na pesa tumelipa. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Masuala ya uchumi wa kanisa isiwe tatizo, na kataa hapa, isiwe tatizo kwako, na kataa kwa jina la Yesu. Isiwe tatizo. Kama hujui, umasikini ni mtego wa shetani wa kuwanasa watu wa Mungu. Haiwezekani kuwanasa watu wa Mungu kwa kona ya umasikini, haiwezekani. Mshangilie Bwana tena vizuri, maana hii inakaa hapa na kanisa hili. Kwa hiyo mwaka huu wa 23 tungetaka ku move forward, kwenda mbele kwa kasi sana kwenye eneo la uchumi, fedha. Umesikia vizuri? Pesa. Sasa ukae tu kiajabu ajabu hapa, mimi nipo tu, mimi nipo tu, upo tunafanya. Mimi nipo tu na nategemea Mungu. Mungu anategemewaje? Mungu anategemewaje? Wewe unakaa karibu na soko, huwezi kuweka hata mkaa. Ha? Nimeweza kufanya kazi. Ngoja ni kwa mambo ya msingi hapa chap chap kwa haraka. Mwaka jana nilipokuja kwako majira kama haya, nilikuja na Mathayo sura ya 4. Wangapi wanakumbuka? If you remember good. Nilikuja na Mathayo sura ya 4. Safari hii tena nimeulizwa pale pale. Mathayo sura ya kwa namna nyingine. Tunasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tusome kwa haraka. Then was Jesus led up of the Spirit to the wilderness to be tempted of the devil. Yeah. King James Amplified. Ningependa kutumia version hiyo. Inasema, then Jesus was led, kwenye mabano guided by the Holy, kwenye mabano Spirit, in the wilderness, kwenye mabano desert, to be tempted, kwenye mabano tested and tried by the devil.
Kiswahili.
Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Okay. Sasa uelewe vizuri. Nani anamuongoza Yesu? Shetani? Roho Mtakatifu? Mark. Zingatia sana. Nikupitishe kwa shule ya Roho Mtakatifu siku ya leo. Ni muhimu, na hii ni muhimu uelewe vizuri. Mazingira ambayo tumeyasema, ambayo tumeyaimba kwa muda mwingi kama watu wa Mungu, kama kanisa. Nimekwambia mwanzoni, Yesu amekaribia. Halo? Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu. Halo? Kwenda wapi? Kwenda wapi? Lengo la kwenda huko ni nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu angemuongoza Yesu kwenda kujaribiwa. Ni Roho Mtakatifu anamuongoza? Ni Mungu anamuongoza kwenda wapi? Kwenda kujaribiwa. Hii neno hili kama nitalichambua vizuri kwako saa hii ikaisha good. Kama haitakamilika next time. Hata hivyo neno pana sana, nahitaji kitu kikubwa sana. Akili yako imechangamka. Kwa hiyo ni Roho anamuongoza. Ametoka tu kubatizwa hapa, sawa eh? Mbingu zimefunguka hapa, huyu ni mwanangu mpendwa, sawa eh? Hapo hapo Roho wa Bwana pale pale aongoza wapi? Nyikani. Kuna maeneo mawili, kuna nyikani na kuna mlimani. Halo? Mambo yanayopatikana mlimani ni mengine, yanayopatikana nyikani ni mengine. Kuna to the mountain top, lakini kuna down to the wilderness. Kuna juu mlimani, lakini pia kuna chini, sawa eh? Uwandani, kwenye desert, kwenye jangwa, kwenye nyika. Yesu akaongozwa aende nyikani. Okay, ili akajaribiwe. Kwa nini asijaribiwe kwingineko? Lazima ajaribiwe nyikani. Nakuja. Halo. Okay. Neno led, nitakuchanganya kidogo, nitatumia amplified. Neno led, yani kuongozwa, kama unavyosoma pale kwenye Kiswahili. Anasema to go with one by holding them by the hand or rope, right while moving towards. Kuongozwa ni kama mtu ambaye ameshikwa mkono, sawa? Halo, elewa vizuri, umeshikwa nini? Mkono na Roho, na au kama vile mtu aliyefunga kamba, sawa, anamuongoza akiwa ametangulia mbele, aliyefungwa yuko nyuma. Twende huko, twende huko, si ndio? Wapi huko? Pia nyikani. Wapi? Nyikani. Ehe, ndio nyikani. Kwa hiyo Roho anamuongoza, ni kama kushikwa mkono. Ndio kile kinazungumza, hebu kuchambua kidogo ili upate uzito. Roho asingemwachilia tu hivi hivi, lazima ashikane naye. Halo? Lakini neno led, to be in charge or command of, yani kama kwa chini ya kuwajibika. Kwa hiyo Roho anamwajibisha Yesu lakini kama kuamrishwa, twende nyikani. Kuongozwa ni kwamba sio unajiongoza. Watu hawa, maandiko yanasema nini?
Alipandishwa? Ndio, to be led. Ni kuongozwa. Alipandishwa, sio kwamba anapanda. Lakini nyikani unapanda nyika. Nyika mtabarani. Eh? Ah, utakuja next. Kwa hiyo si kwamba anapanda au kwamba anaenda au kwamba anajiongoza, anaongozwa. Kwa hiyo anayeongozwa yuko chini ya mwongozaji. You must go there. We must reach somewhere. Tufike mahali. Lakini huko anakoongozwa ni kwenda kujaribiwa. To be tempted. Boy, nitakwambia mambo fulani ya msingi hapa. Ushindi wako umepatikana. Umasikini umeshughulikiwa. Halo, umasikini wa kanisa umeshughulikiwa. Ni hivi. Neno lingine katika Amplified tunasema then was led, pale pano kwenye bano au guided. Halo, amekuwa guided. Kama unavyomuongoza mtalii mgeni, you are a guide. Hajui njia, haelewi, wewe ndio anakutegemea wewe. Halo, niko nimetiishwa kwake, sawa, lakini namsikiza yeye, ananipeleka wapi? Hakuna ubishi, namsikiliza, ananipeleka mahali nikajaribiwe. Nani alikubali kwenda mahali hapa kwenda kujaribiwa? Ungekimbia. Watu wanaogopa watu mtu mtihani, mtu anaogopa mtihani mpaka anakuwa na homa. Nitafeli, itakuwaje? Sasa itakuwaje? Akaongozwa, sawa eh? So kwa hivyo akawa guided. Lakini ni neno guided maana hii ni kwa conducted by God, show or indicate the way to someone. Huyu mtu amekuwa conducted, yani anakontroliwa kwa namna moja ama nyingine, anadhibitiwa na. Kwa hiyo ameshikwa mkono, twende, ni kama kudhibitiwa. Yesu akawa conducted by the Holy Spirit. Tunaenda wapi hapa? Kujaribiwa. Halo, twende kwa haraka. Aha, okay. Aha. Lakini pia neno guided maana direct or have an influence on the course of action of someone or something. Nini hapo? Huyu alikuwa directed. Halo? Anaongozwa kwenda kwenye course fulani, kwenda kwenye course, Kiswahili nini? Mafunzo fulani, sawa? Ha? Anakwenda kwenye mafunzo fulani. Kwa hiyo huyu ni mwongozaji, anapelekwa kwenye darasa la aina fulani. Kuna darasa ambalo wewe ulifeli, yeye aje akafaulu kwa ajili yako. Hapa na wangapi wanaelewa vizuri? Tafadhali sana. Nasema kuna darasa wewe ulifeli, yeye anakwenda afaulu kwa ajili yako. Kuna mambo tulifeli, ndio anakwenda mbele yetu kwenda kushughulikia. Roho anamuongoza. Kuna mahali kabla hujaanza hiki na kile, kuna mahali kwanza ushinde, kuna mitego uitegue kwa ajili ya watu hawa. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Mitego uitegue. Kwa lazima nikuongoze mahali ambapo pana vifungo, nikuongoze mahali ambapo utakwenda kushinda. Yesu hakushinda tu msalabani, aliweza kushinda tangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ushindi wake hauko pale pale, ni kudhihirisha ushindi wake. Yeye ni mshindi wa washindi tangu mwanzo. Haleluya. Okay, twende kwa haraka. So, okay, hasa hapa naongozwa, si ndio? Nimekuwa conducted, sawa. Nimekuwa kama nimeshikwa mkono, sawa. Niko chini ya mtu fulani, sawa. Huyo ni nani?
Lakini ndio tunaenda wapi? Ha? Ndio naongozwa, ndio niko chini yao, ndio naelekezwa, ndio nimeshikwa mkono na nani? Roho Mtakatifu. Ehe, tunaenda wapi? Nyikani. Tuchambue nyika sasa. Halo? Kuzuri kwenye huko nyikani. Let's go. Ndio maandiko yanaposema desert. Kiswahili kinasema nyikani, sawa? Kiingereza kinasema wilderness or desert. Tuanze na neno wilderness. Wilderness, nyika, tunasema ni nchi isiyoweza kuishi, ni nchi isiyootesha mazao, ni nyika. Halo, ni nchi, tunasema ni ukanda usio rafiki kwa uhai, ni nchi tasa. Ndio pale kama mwambie kumekucha, amsha akili. Mambo haya ni ya wenye akili. Amsha akili. Haya mambo yanahitaji wenye akili. Sasa I'm telling you, uncultivated ni nchi ambayo hailimiki. Halo, hiyo ndio wilderness, hiyo ndio nyika, nyikani, mahali pakame. Huko ndiko ulikofichwa wewe. Halo, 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 halo. Ni nyika. Huko hakuna maji, huko hakuna chakula, na majaribu ya chakula yatakuja huko huko. Majaribu ya chakula atakwambia wewe njaa sasa, mawe haya, maana hapa hamna mahindi, hamna bamia, hamna matunda, hapa ni mawe tu. Sasa kilichoko hapo, wewe ni mtu wa miujiza. Change this stone to the blood, to the bread. Badilisha mawe haya kwa mkate. Huko ni mbuga, huko ni jangwa, ni vumbi na mawe. Kwa hiyo hiyo ni eneo ngumu, ni eneo gumu kimaisha. Sema kwa jina la Yesu. Panahitaji mtu wa kushinda hapa. Yesu alibeba mizigo yako. Yesu alibeba mizigo, alibeba kweli. Pale mtu ashinde pale, Roho anamuongoza huku, huku kuna maana. Halo? Huku kuna watu waliokaa jangwani, waliokaa nyikani, waliokaa mahali ambapo ni nchi isiyozaa, ni nchi isiyootesha mazao. Hata ungepanda vyote, kuna watu maisha yao hayaotaji, hata ungewekeza kuna matatizo. Yesu afike pale akupe kushinda. Wokovu uliofanyika ni wa ajabu kwa ajili yetu. Hizi ni siri za ndani. Sababu Yesu akajaribiwa msalabani, kaambia Roho Mtakatifu, vipi mambo yako? Kaambia Yesu, hii darasa nakupa sasa saa hizi. Kwa namna nyingine, haya mambo hayakuzungumzwa, haya mambo hayafikiwi na tulio wengi, lakini wakati wako wewe uyafikie sasa, maana ujue kabisa nini kimefanyika. Tunapozungumzia habari ya uchumi leo, tujue kama Yesu ameshashughulikia hayo majangwa. Hakuongozwa, aliongozwa mahali pagumu, sehemu mbaya, sehemu mbovu, sehemu isiyofaa, huku watu wakai. Halo, ndio jangwani, mahali ambapo hapaoti kitu, mahali ambapo nisema ni uncultivated, lakini uninhabited and inhospitable, ni ukanda About region ni ukanda usio rafiki kwa uhai. Kila ukipanda kitu kinakufa. Huko hakuna uhai. Kuna maisha, hakuna kitu kinaota kikawa hai. Vitu vinakufa. Hii ilikuwa ni uhalisia wa maisha ya watu. Hakuna kinachoendelea, hakuna kinachokuwa, hakuna kinachoonekana. Utajitahidi kwa bidii nyingi kupanda, kumbe wewe unakaa jangwani. Wewe uko desert, uko huko jangwani, na huko adui ndio maeneo yake. Ndio maana ilibidi aongozwe aende apambane na yule mwenye ukame kule. Kwa namna nyingine ni kwamba Yesu alikuwa anamfuata adui aliko. Watu. Mara mjaribu akatokea mwenye mji, umekuja huku. Unajua kazi yako. Akatokea, umekuja huku. Huko kuna ukame, maisha yetu yameliwa. Mtu anapokuwa mateka wa ibilisi anakaushwa. Anakaa kimya. Anauawa. Mpaka akili zinauawa. Watu wanakuwa hawana akili, hawabuni mambo, akili zimelala usingizi. Ndio vile nimekuambia mwanzo, sawa? Akili haichangamki. Akili imelazwa, iko nyikani, iko jangwani, iko kwenye wilderness, iko kwenye jangwa. Hapo ndio unajaribiwa wewe sasa, maana si hali ngumu. Unajaribiwa kuiba, unajaribiwa kusema uongo, wasema uongo tu, unajaribiwa kutapeli, unatapeli. Maana hayo yote yakija huko, hapo ushindi tena. Hatuna nguvu ya kushinda pale jangwani. Tumeshikiliwa kule. Huko ndio akija, mimi nitakupa pesa tu, wewe nipigie magoti. Atapiga magoti tu kwa shetani. Hali ngumu sana, nifanyeje? Kwani watu wengi wanaanguka kwenye dhambi kwa sababu ya nini? Maisha. Sana fanya hela sina. Watu wanakimbia mjini, wakina sisi wanakimbia mjini huko, wanafanya biashara za haramu. Nini? Maisha. Kule kijijini maisha. Mtu anaamua ngoja tu pote ya mbali, bora nipate nini? Pesa. Ukifanya hivi nitafanya hivi. Ukifanya hivi nitafanya hivi. Ndio. Kwa hiyo adui ameshawaongoza wengi kuwapigisha magoti kwake na kuwapa punje ndogo ndogo za ukame. Wakikaa kwenye ukame, wakikaa kwenye mateso, wakikaa kwenye shida, wakikaa kwenye mikosi, wakikaa kwenye balaa, hawana ushindi kabisa. Roho akamkamata Yesu akasema, twende nyikani tafadhali. No way out. Kuna watu huku. Jina Bwana libarikiwe sana. Mpaka inaambia ndio hawa hapa. Sikiliza, siku 40 usema kama amefunga? Halo? Ngoja nikwambie kitu. Alifunga siku 40, 40 night, 40 days. Good. Katika lugha ya kawaida, halo? Lugha ya watu wa kawaida, katika lugha ya awali, unajua kuna elimu ya awali, sio? Utaambiwa elimu ya awali. Katika lugha sasa ambayo inatakiwa wewe uielewe ni kwamba Yesu alikuwa si kwamba amefunga. Halo, kumbuka ameongozwa by command, sawa? Na uweze kusema pengine kama haikuwa kama ridhaa yake, by the way, sorry for that, sawa? Kwa sababu kwa tafsiri zilizopo, sio? Nataka nikupe picha fulani. Ni kama haikuwa ridhaa yake, kwa kuwa Roho inamuongoza na yeye hawezi kumkatalia Roho, sawa? Hao wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa kokote atakako kuongoza Roho Mtakatifu sharti uende, sawa? Kwa hiyo Yesu hana namna ya kukataa, ndio maana akaongozwa, akashikwa mkono, akawa guided, akawa under command. Tunakwenda hivi, ni kama kushikwa mkono, twende huku. Akaingia nchi ambayo haina hata matunda. Sasa ale nini? Ale nini?
Hamna matunda, hamna mihogo, nimeingia hapo. Kwa hiyo nalazimishwa kukaa na njaa. Halo. Sasa nimeenda nyikani, hamna matunda. Hamna, ni vumbi, ni mawe tu. Sasa hapo nitakula nini? Nalazimika nikae njaa. Halo. Nikae namna gani? Na roho haniruhusu kutoka. Koko. Au si niko hapa nitatokaje? Mpaka roho aniruhusu na kutoa. Je. Halo. Nimesema hivi, hii nataka akili. Kwa hiyo changamoto kama unalala, weka tayari kusema unalala usingizi wako lala. Mimi sikulala usingizi. Na kwa mambo ambayo nilikuwa macho masaa mengi. Halafu naongea hapo unalala, tunapishana. Okay, kwa faida yako. Aha. Kwa hiyo siwezi kutoka. Kwa nini niongoza akaniingiza huko? Lazima atanitoa mwenyewe. Kwa hiyo siku ya kwanza naangalia angalia miti hivi, hamna kitu. Jangwa tu. Usiku naingia. Kuna kuja tena na cheki hivi, ambia Roho Mtakatifu, naongea na Roho wa Mungu, Roho ananitia nguvu, sio? Ananitia nguvu Siku ya kwanza anatia nguvu, siku ya pili Biblia inasema mpaka baadaye saa njaa imefika, akaona hamsomi. Akaona kavumilia, ameenda, ameenda, hali ni ngumu, unavumilia, hali ni ngumu kwenye maisha, unavumilia. Akasema ujinga huu, unavuka, unavunja geti. Naambia nimevumilia vya kutosha, hata Mungu mwenyewe pia anajua bwana. Kaa tu hivi hivi. Si mnasemaga? Sema nimevumilia sana, hadi Mungu pia mwenyewe anajua hapa sasa imeshindikana kama mwanadamu, kibinadamu najua, kibinadamu tena nimeshindwa uvumilivu. Jambo utoke. Yesu ameshughulika kwa ajili ya hayo mambo. Halo? Halo? Mpaka mwisho akaona njaa. Kwa hiyo alikuwa forced kuona njaa. Kumbuka ni kujaribiwa. Ni nini? Ili ajaribiwe. Kwa hiyo alijaribiwa kwenye njaa. Akawekwa mahali pasipo na chakula. Akawekwa mahali pa jangwa. Mahali pasipozaa kitu. Hata kama nipande katika mchicha hapa nitakula, hamna. Mahali pagumu, maisha magumu. Yesu alipita kwenye majaribu hayo kwa ajili ya wewe upate kushinda kwenye maeneo kama hayo. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Nchi kama namna hii haina hata fursa ya kufanya biashara. Halo? Haina fursa. Mambo ni magumu, njaa. Kwa hiyo njaa inapelekea watu kuuana, kusema uongo, kuwa wabaya, kukosa ibada mbele za Bwana. Njaa. Au mtu anakosa kumtumikia Mungu, njaa. Wakati tukianza ujenzi hapa, tunasema tulikuwa na watu wachache sana kipindi kile, tunasema tunataka tununue kiwanja, tunataka tujenge nini, kaambia watu sasa hapa, najua sasa hivi tunataka watu tunani hautakula asubuhi, hautakula, tutakula kuna fulani tunabana ili tupate pesa tuanze kupika matofali hapa. Mmoja akasema mchungaji, ina maana hata uje uoa watoto pia tulete kanisani. Nikamwambia unauleta mpaka uje wa mtoto. Mchungaji nikamwambia, njaa itakufanya hamna kitu, hata kauli kenye hamna. Kwa hiyo kazi ya Mungu inakuwa ngumu. Kwa ni nchi ambayo huwezi kuotesha chochote, ni nchi ngumu, ni jangwa, ni nyika. Kwa hiyo mpaka akaona njaa na Roho akamwacha pale, akavumilia, akakaa, akapambana, akamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, anamsaidia. Siku hiyo, usiku wa kwanza, wa pili, wa 30, ukafika wa tano, na hivi na vile na namna gani, njaa inaongezeka sasa. Mwisho akaona halafu jamaa bosi akaniambia, bwana vipi, hii ndio nchi yangu, naonaje? Nimeweka watu wewe umeingia huko kama mwana wa Mungu. Mimi najua wewe pende hautaona njaa au? Wewe unasinzia? Mwambie changamka, anasinzia. Mpige kofi moja wale mtoto kwako. Anasinzia.
Angalia usoni kwake, ukiona na macho ya kusinzia, temee mate. Atachangaa. Ukiona ana usura wa kusinzia tu, temee. Leta mate ya upako, sio mbaya. Halo, halo. Halo. Huku nimewafunga watu wako jangwani, na wewe umekuja, nasikia wewe ni mwana wa Mungu, una mpango wa kuokoa. Nilikukosa kosa wakati ukiwa mtoto, si ndio? Nikufyeke. Leo wewe ni mwana wa Mungu, sio? Kwa hiyo umekuja huku kwenye nchi ambayo mimi naishi na hawa watu. Watu nimewakaza kwenye maukame hapo wakiwa na njaa, mimi ndo nawapa mtusi kidogo, wakiwa na hiki na hiki. Kwa hiyo wewe umekuja kwa namna yako, si kama wao. Wewe una sifa ya mwana wa Mungu, na ruka kwa level yako. Au vipi? Kwa level yako. Najua ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hapa ameruka kwa level yake. Najua wewe kama mwana wa Mungu utakuwa na miujiza. Fanya mawe yawe mkate haya hapa. Njaa iondoke, maana huku ni njaa. Kwa hiyo wengi wakajaribiwa, kama umeoka kweli, kama vimekaa hivyo, nyinyi ambao tukaonekana hatu. Unajua hili ni jaribu la kumfanya aliye mwana wa Mungu asiwe mwana wa Mungu. Nyewe watu wengi tunaporomoka. Umeshakuwa mwana wa Mungu, unajaribiwa, unashuka nafasi ya mwana wa Mungu, unakuwa mwana wa Ibilisi tena. Hili jambo la kumshusha. Kama kweli mwana wa Mungu, nataka nishindanishe huo uungu wako na njaa ulionayo. Maana njaa hapa. Halo, nakuja baadaye, nimekimbia haraka. Neno lingine pale tunakuja desert. Amplified Version inaniambia nini? Then Jesus was led, guided by the Holy Spirit into the wilderness, kwenye bracket desert, to be tempted. Good. Kwa hiyo kuna neno pale desert. Ningependa kuchambua pia desert vizuri, tufahamu vizuri. Desert ni jangwa, by the way, tunafahamu sio? Like a desert is a dry, ni dry, ni mahali pakavu. Ni mahali pa ukavu. Ni maisha ni watu. Ni maisha wako mazingira makavu. Yesu akwenda akuongozwa pale kama kwa Yesu kwenda kujaribiwa. Kila jaribu alilokutana nalo Yesu, maana hilo lilikuwa linaleta ushindi kwa aliyewajia. Tambueni haya mambo. Hakujaribiwa kwa nafsi yake mwenyewe. No. Kumbuka aliingia hali yetu sisi hapa. Alibeba hali yetu, sawa? Alibeba namna yetu. Alichukua namna yetu. Aliingia kwenye utumwa, akawa mtumwa katika utumwa wetu. Akaonekana maskini, aliingia njaa ya kwako. Aliingia ukame wa kwako. Ni nchi kavu, ni nchi kavu, kavu, nchi iliyopasuka pasuka. Ndio maana imeandikwa hivi: asiyemtumaini Mungu ni kama nchi ya chumvi, ni kama jangwa ambapo hakuna kinachoota. Kwa hiyo huyo atakaa huko jangwani, atakaa huko kwenye nchi ya chumvi, atakaa huko kwenye nchi ya ukame, hakutakuwa na uzuri kwake. Ila anayemtumaini Bwana ni kama mtu aliyepandwa kando ya mito ya maji, haupati tabu wakati wa ari ukija, maana huko kando kando kuna maji. Lakini asiyetumaini Bwana ni mkavu katika nchi ya jangwa. Sikiliza maandiko yanasema nini kwa habari ya kitabu kile cha Isaya sura ya, lakini twende kwa ajili yetu. Soma haraka haraka, chap chap, soma hiyo andiko chap chap. 53 Isaya, utafutie mahali pale pale, tazama kama mche mwororo, kama mzizi katika nchi kavu, kwa ajili yetu sisi hapa. Tusome kitabu Masawa.
Mstari wa ngapi? 53 mstari wa kwanza kwanza hapo. Shuka chini chapo. Changamka.
Zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Ndio. Ndio. Yeah. Hapo ni Yesu. Si ndio? Alichukua masikitiko yetu, si ndio? Kwa ajili sisi alichukua maovu yetu. Kwa hiyo alikwenda kama ni kavu, ni nchi kavu kwa ajili yako hapo. Kwa hiyo akaongozwa kule nyikani ili apitie maisha ya ukavu na ukame, ili wewe usiwe na ukame tena. Kwa ajili Yesu amechukua maovu yetu, amani yetu ilikuwa juu yake yeye, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa majaribu yake sisi leo tunashinda. Hatutakuwa na umaskini tena. Haleluya. Siku ya uchumi kuna mambo Mungu ametengeneza ili wewe upite kwa salama ukiwa unaelewa hapo ndani yake. Mshangilie Bwana Mungu vizuri. Mshangilie Bwana Mungu vizuri. Anasema it's a dry, barren area, barren area of land. Ni eneo la ni kipande cha eneo chenye ukame. Sema desolate land, ni nchi iliyotengwa. Is a waterless land, ni nchi ambayo haikai na maji, ni nchi kavu. Weka baraka hapo inavunja, fanya hiki na hiki hakikai. Kweli tumefarakana na mafanikio, ni nchi kame. Yesu kama mche mororo, kama mzizi katika nchi kavu jangwani. Akatokea huyu mwenye mkuu wa jela ashindane na huyu mheshimiwa, akaruka kwa levo yake kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sawa, unajua sasa, ikiwa ni mwana wa Mungu wewe, tuanze kazi hapa sasa. Unaona njaa hii ni nchi ya njaa, hii ni nchi ya ukame kama ulivyoijia, hii ni nchi ngumu. Maandiko yanasema nini kwenye kitabu cha Isaya? Ukienda kusoma sema hakutamanika hata. Soma, soma kwa ajili yetu hiyo. Hapo ni zero, maisha yamekufa, jangwa.
Nasema yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata kumtamani.
Hana umbo. Hayo ndio maisha. Hayo ndio maisha ya wapi? Ya kwenye ukame. Ni watu wa Mungu wewe. Watu wa Mungu wewe. Sijui kama mpo mnasikia haya maneno au kama umelala siku ya leo. Kumbuka huu ni mwanzo wa mwaka wa kwako 23. Kuna mambo Mungu afanye hapa tunapochangia vizuri hapa. Hana sura, hana uzuri, hana ubora. Maana tunasema tulikufa, tulikuwa wafu. Hatuna uzuri, hatuna ubora. Hata tukatamanika tena. Ni takataka, choka mbaya huko jangwani. Hiyo ndio hali ya waliokaa jangwani. Yesu aliingia jangwa hilo ili abebane na hali halisi ya maisha ya kwako wewe hapo. Ukisikia jangwa ni hali ya ndio maisha ambayo tulikuwa tunakaa, ndio mahali ambapo tulikuwa tunakaa. Ukienda kusoma utakuta jinsi ambavyo alikuwa hatamaniki, lakini akapigwa, akachubuliwa. Halo? Kwa hiyo anaonekana akiwa nyikani kule akiwa anateseka, ana njaa kali, jua. Kumbuka kule hakuna kivuli, jangwa ni jangwa, hakuna miti ya vivuli. Watu wako na akili nzuri hapo. Sijui. Oh, Yesu akajaribiwa shetani kule nyikani, rais anapita ukiwa unapita chafu. Hakuna kivuli kwamba utapumzika. Yesu alipita. Roho akamuongoza, akamwambia, ndo Yesu, wewe ni jemedari huku. Hakuna awezaye kuwatoa hawa watu huku na kuongoza wewe kuliko na watu. Ni kuonyesha hali halisi ya maisha ya watu. Maana ukisikia alibeba udhaifu wetu, alibeba kweli, sio maigizo. Alipita, na huko nyikani, huko hakukuwa maombi. Halo. Nyikani sio kwa maombi. Nyikani kwa vita. Mlimani ndio kwa maombi.
Nyikani sio kwa ufunuo, sio kwa ufunuo. Revelation utazipata mlimani.
Mlimani.
Watu wamemwagwa kwenye jangwa la namna hiyo, wanateseka, wanaugua, wanapata shida, maisha ni magumu, wanaumizana, wanatafutana. Yesu akapita huko, akabeba hali ya kutokutamanika kwetu na kutokufaa, pigwa na jua sawasawa, mweusi ti, mtu si mtu, kinyago si kinyago, vumbi umetibuka kweli kweli, ufai, naoza na kunuka, hakuna maji, watu hawaogi,